Wajerumani wameamua. Ndivyo unaweza kutafsiri matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 26 Septemba mwaka huu nchini humo, baada ya kupiga chini muungano wa CDU na CSU ambao umekuwa ukiongozwa na Kansela Angela Merkel anayemaliza muda wake. Matokeo ya awali ya uchaguzi huo yanaonyesha kuwa chama cha SPD kimepata ushindi mwembamba wa asilimia 25.7 na kukishinda chama cha Kansela Merkel cha CDU ambacho kimeibuka katika nafasi ya pili kwa asilimia 24.1. Kutokana na matokeo hayo, kiongozi mkuu wa chama hicho cha SPD Olaf Scholz amesema anatarajia kuunda haraka serikali ya mseto kabla ya kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Ametoa wito wa kuharakishwa makubaliano ya kuundwa serikali ya mseto kwa kuwa uchaguzi huo umeshindwa kutoa mshindi wa moja kwa moja. Wito wa Scholz umekuja saa chache baada ya matumaini ya kuundwa serikali hiyo kuanza kufifishwa na mgombea wa ukansela kupitia muungano wa CDU na CSU Armin Laschet, ambaye anataka kurefusha mchakato wa kutafuta serikali mpya nchini humo. Iwapo muungano wa kansela Angela Merkel ambao umedumu madarakani kwa miaka 16 hautaridhia kuchukua nafasi ya upinzani, utalazimika kuchuana na SPD kuvishawishi vyama vingine ikiwemo kile cha walinzi wa mazingira na waliberali wa FDP kuunda serikali ijayo ya mseto. Mimi ni Helena Mkonyi, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.